Mola ameahidi faraja kwa walofikwa na mitihani na pepo zenye daraja kwa walovumilia mitihani.
Tuko katika dunia na dunia hii na mambo mawili, aidha furaha au huzuni. Tukipata furaha tushukuru, tukipata huzuni tusubiri. Nawashukuru sana mashehe wetu hawa kwa kuendelea kutuelimisha na kutukumbusha mambo haya muhimu sana.
Nani mwenye mitihani zaidi? Mitume, kisha wanaofuatia. Na hata katika nchi yetu hii mwenye mitihani mikubwa zaidi ni wewe kiongozi wetu mtukufu Rais. Wewe una mitihani mikubwa zaidi kuliko yangu mie. Mimi na ya kwangu kama katibu, waziri na ya kwake, na mufti na ya kwake, lakini wewe kama ndiyo kiongozi mkuu wa nchi hii, ya kwako mikubwa zaidi. Kwa hivyo bado uendelee kushikamana na subira, na Mwenyezi Mungu atakupa fungu lako, atakupa fungu lako. Na kwa sababu hii dunia darul amal, hapa duniani si pahala pa malipo, ni pahala pa kutenda, pa kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, fanya kila mazuri, fanya ya kheri, kwa sababu duniani ni pahala pa kufanya, si pa malipo. Hata kama una mazuri unayofanya wengine wanayakataa, hawayataki, usisubiri kulipwa hapa. Huko ndo kuna malipo, lakini hapa ni pahala pa kutenda, na we tenda, endelea kutenda, jenga hospitali, jenga barabara. Sijui kama na hii imo katika mpango wetu hapa, umeiona naona inafika mwisho, sijui, lakini kwa imani yetu sisi tuna imani kwamba na hii imo, tunaamini hivyo. Mungu atakupa fungu lako inshallah.
Asili yako na asili yangu na asili ya dunia haina raha, tupo ndani ya mitihani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, usijione una mtihani, usijione una balaa, usijione una mashaka, usijione una matatizo, hujawashinda manabii na mitume, na hao ndio watu wafasi na wa awali waliopewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayejua maana hii hana wasiwasi tena, atakayejua maana hii hawezi kujinyonga, atakayejua maana hii hawezi kulia, atakayejua maana hii atasema alhamdulillahi ala kulli halin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali yoyote, kwa sababu manabii ndio watu wafasi, ndio watu wa awali ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitihani. Na ndio maana haram, haifai kabisa usije ukamkatia mwenzio mabavu kwa mtihani uliomfika, wala usije ukamwapiza ukamwambia akajitakia mwenyewe yule. Mitihani haichagui pahala, mitihani haichagui kabila, mitihani haichagui mtu. Ukipata mali mtihani, ikiwa huna mali mtihani, ukiwa kiongozi mtihani, ukiwa muongozo mtihani, ili mradi wewe unahesabika umo ndani ya mabalaa na mitihani.
Mola ameahidi faraja kwa walofikwa na mitihani na pepo zenye daraja kwa walovumilia mitihani.